Sana tuweze kuangalia ambacho nimewaletea leo. Nataka kuonyesha kwamba hii kampuni is registered under MSB. Ukiingia Google ili uweze kuona kampuni ya kifedha ambayo imesajiliwa Marekani, ingia Google, andika MSB license in USA. Itafungua hapa. Mtandao wangu uko chini, lakini nitajitahidi, nadhani lazima ifungue tu. Yes. MSB register, kuna vitu vingi ambavyo vipo chini ya MSB, lakini mara nyingi sisi tunakuja hapa, kuna link nyingi hapa. Hapa tunaangalia, ndio ishaona kwamba MSB maana yake alivyo, kama alivyoongea founder wa kwamba kampuni yake imesajiliwa, Quantum Wallet imesajiliwa chini ya kampuni ya MSB ambayo ni Money Service Business Marekani. Na ukiangalia link zake. Kwa hiyo kuna hii Finance Service Center Government, hii ni inafanya kazi ya ukihitaji kusearch kampuni yoyote ambayo imesajiliwa chini. Kwa mfano kama Tanzania tuna Umbrella, sio ni Umbrella, sio Umbrella, sio Umbrella hiyo. Ile ndio inapitisha makampuni yote yanayofanya kazi za mtandao la kifedha, finance. So hapa pia tuna hii MSB Registrant Search. Ukija ukaigusa hii link itafungua ili uweze kusearch unachokitaka. Ingia kwenye website ya Quantum Wallet, kuna namba yao ambayo imejisajili kwenye MSB ya Kimarekani. Kwa hiyo ukishaifungua kama unavyoona, an official website of United States Government Finance Crimes and Enforcement Network. Quick links, how to use the web, how do I register my MSB, what is MSA and so on. Sasa ukija ukashuka, unakuja huku chini kuna sehemu ya kusearch registration information, unakuja hapa shuka mpaka uje hapa. Sasa mimi namba yangu, namba ninayo ambayo unaiweka hapa kwenye MSB registration number. Namba ya hiyo ukiingia Google mwenyewe hata ukifanya mwenyewe utaona. Utaandika 31 triple C 0 30 30 32 69 400 489. Ukishaiweka hii namba tu moja, njoo sehemu ya search hapa chini. Unaita search, search. Ukisearch hapa itakuletea hapa. Inafungua. Tuone itatuletea ni kampuni gani ambayo imepewa usajili wa hii namba. Kama namba ina maana kama umekosea namba haiwezi kukuletea hiyo namba. Haiwezi kuletea kampuni. Kwa hiyo nadhani bado inarudi. Network is also down. Let us wait for the network here, then tuone, nadhani iko inachakata. Ya. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu Mr. Eagle. Turn on notification, weka comment pale, like, share na wana. Hii fursa ya Quantum Wallet ni amazing sana. Ni amazing sana. Mtandao wangu uko chini sana. Nitakuwa nimekosea namba hamna. Sawa. Kwa hiyo utajiunga kwenye www.atu.network ambayo inakupa option ya kudownload app, sio kupitia Play Store, pia kwenye app, kupitia kwenye website yao, either iPhone au App Store au Play Store, zote utazipata kwenye mfumo huo. Na baada ya hapo kufungua, utatunza maneno yako 12 ambao ndo tunazitaga passphrase and utatunza hayo maneno nje ya simu. Niendelee kutafuta mtandao huu, sijui kwa nini imeniletea challenge hapo, au nirudi nyuma niweke tena. Hebu ni confirm hii namba ni 31 000 30 32 69 489.
Yes, imeweza kufungua the end. As you can see, website imefungua na ukiangalia vizuri hapa nadhani you can see Quantum Wallet iko registered na unaweza ukaangalia kila kitu hapo.
You say
My life is Quantum Wallet. Oh yes. Kwa hiyo utatumia kodi yangu ya QQJKQQ and then you will be able to sign up au kuweza kupata kuaccess hiyo Quantum Wallet ambayo inatupa 30% ya staking ya token yao mama au coin mama inayoitwa ATU.
I say you never fail. Day by day by day by day, you're still the same. And your glory knows no end.
Na ukiingia hapa pia unaweza ukapata PDF document.
Oh, say forever and ever. Oh, give the Lord a shout of praise.
Mtandao unakuwaje huyu? Lakini ipo imeshatoka sawa. Kwa hiyo na PDF ipo, so ndio nachotaka kuonesha hicho. Bye bye.